Nikinyanyua simu hii nikamwambia mama, wewe umeteuliwa na Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Ni kiasi cha kuwa chawa tu, kesho nitakaa pazuri. Tunahitaji tubadilishe maisha yetu, tuwe serious na maisha ya uchaguzi. Ndio maana tumesema uchaguzi ni muhimu. Mabadiliko ni kwa ajili ya vijana na watu maskini, youths and proletariat. Mabadiliko sio kwa Azam, mabadiliko ni kwa ajili yako. Ukibadilisha nchi unahitaji, hutapoteza chochote. Unahitaji kiongozi atakaye kufanya ujenge nyumba. Azam hahitaji mabadiliko, wewe unahitaji mabadiliko. Azam akipiga chafya anatibiwa Ulaya, wewe unaenda Bombo ambako hakuna madawa. Wewe unahitaji mabadiliko. Piganieni mabadiliko. Tunahitaji uchaguzi ambao hata Chadema ikiahidi uongo, wananchi muwe na nguvu ya kuipiga chini na kuweka watu wengine. Ndicho tunachokipigania. Hatujaja hapa sisi kutaka sisi tubaki madarakani kama kupe. Tunataka mfumo utakaowezesha kura yako kuwa counted. Ndicho tunachopigania. Kosa letu ni nini hapa? Tumekosa nini? Mimi nilikuwa kwenye timu iliyoenda Ikulu. Rais akasema mimi ni Muislamu, sihitaji dhuluma, sitaki watu watekwe katika utawala wangu. Tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2022 tukiwa na John Mnyika na Freeman Mbowe, anatuahidi kwamba hahitaji mtu atekwe katika utawala wake, hahitaji dhuluma kwenye uchaguzi. Unasoma katiba yetu ibara ya 14, kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata hifadhi ya jamii kutoka kwa nchi hii. Watu wanatekwa. Dini gani inaruhusu watu kutekwa? Kwa nini watu wanapotea? Kama mtu anakosa, kwa nini asikamatwe awekwe gerezani, familia yake ijue baba yetu anakosa, tuwe tunaenda kumtembelea gerezani? Kwa nini watu wanapotea? Ali Mohamed Kibao amekamatwa kwenye basi, ametolewa macho, amemwagiwa asidi, mauaji ya kikatili. Alafu rais anasimama, amiri jeshi mkuu anasema kifo ni kifo tu. Nchi gani? Nani anajua kama Ali Mohamed Kibao angezaa mtoto avumbue dawa ya kansa iokoe dunia hii? Ndege tunayotumia ni uvumbuzi wa mtu mmoja. Gari tunayotumia ni mawazo ya mtu mmoja. Ndio maana binadamu halinganishi na kitu chochote. Ndio maana wale tunaojua thamani ya binadamu tunapinga ukatili popote, kwa sababu mtu mmoja anaweza akazaliwa akatengeneza dawa ya ukimwi ikaokoa dunia nzima hii. Inakuwaje nchi hii, chama cha Mwalimu Nyerere kilichopeleka watu kupigana Zimbabwe, kilichowasaidia wapigania uhuru wa Afrika Kusini, leo kinakingia kifua watekaji? Mwenyekiti wa vijana, rais wa nchi Gwajima anapinga utekaji, rais anasema huyu asipitishwe. Nchi gani? Tukisema haya wanasema sisi ni wabaya. Ubaya wetu ni nini? Kosa letu ni nini? Tunataka mabadiliko. Tumekuja kwenu Tanga kuwaomba mtuunge mkono tubadilishe hali hii. Inawezekana. Inawezekana. Tunaweza kuirudisha Tanga kwenye glory days. Tunaweza kujenga viwanda vyetu. Tunaweza wote kuishi vizuri. Inawezekana. Nchi hii ni ya kwetu. Tusikubali. Simameni imara. Tuungeni mkono. Mkisikia wanafunga ruzuku, hawafungi ruzuku kwa sababu tuna makosa. Hawataki kutuua kwa sababu tuna makosa. Tunyamaze. Tuwe complicit kwenye ubaya. Mtume Muhammad anasema ukiona jambo baya ufanye nini shehe? Uzuie, liondoe. Kwa nini Mtume anasema hivyo? Hataki uwe sehemu ya ubaya. Mungu hataki tuwe sehemu ya ubaya. Ukishindwa kuzuia fanya nini? Chukia. Amesema hata ukishindwa kukemea, uchukie basi, onyesha kwamba mimi sio sehemu ya ubaya. Chukieni uovu.
Msiletewe mambo ya watu wanaohongwa. Uovu ni uovu, hata kama unatendwa na nani, uovu ni uovu. Msikubaliane na hiyo hali. Tungeni mkono. Leo nchi kila sehemu tunayoenda, hata viwanja hatuwezi kupewa vya mikutano. Tumekosa nini sisi? Wanataka tunyamaze. Wamemweka Lissu ndani, wanataka kutusilence. Tunatembea kwenye nyuzi ya kamba. Maisha yetu yako kwenye thread wakati wote. Tukifika tunasema tunamshukuru Mungu, tukiamka tunasema tunamshukuru Mungu. Kwa nini? Tukiamua kujiunga nao, kesho watatupa uwaziri. Haki ya Mungu nawaambia. Nikinyanyua simu hii nikamwambia mama, wewe umeteuliwa na Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Ni kiasi cha kuwa chawa tu. Kesho utakaa pazuri, utaishi kwa amani. Tumekataa kwa sababu nchi hii tunaipenda. Lissu alipigwa risasi 16. Familia yake haikutaka hata arudi Tanzania. Amerudi kwa sababu anawapenda. Mtieni moyo, msimkatishe tamaa. Kiungeni mkono chama anachokiongoza. Vyama ambavyo havitaki kushughulika na sisi vinataka kushughulika na Chadema. Unashughulika na sisi kwa lipi? Sisi tumesema tunahitaji uchaguzi huru ambao Chadema watasimama hapa, Lissu asimame hapa, na huyu mama asimame hapa, imwagwe sera, wananchi mpige dakika 90, tuone nani anakubalika. Ndicho tunachopigania. Inawezekanaje watu wa Tanga, inawezekanaje mechi ya Simba na Yanga refari awe Haji Manara? Inawezekanaje hiyo mechi? Inawezekana? Inawezekana? Yaani mtu atachezewa faulu katikati ya uwanja, yeye atapeleka kwenye penalty box. Uongo kweli? Au mzee wa Yanga, wewe unaweza kukubali Ahmed Ally ashike kibendera kwenye mechi yenu? Anamwambia mshambuliaji wa Simba, wewe baki huko, hakuna offside hapa, goli lote ni goli. Leo Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na nyie mnatuambia tuende kwenye uchaguzi huo? Chadema tumekataa. Nyie mnasemaje? Tanga nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Wangapi wanatunga mkono, wanaunga mkono, wanaunga mkono? Nyosha mkono. Waandishi pandeni hapa. Waandishi pandeni hapa. Tanga nyosha mkono bila kushusha. Kule nyuma mko upande gani? Mko upande wa ukweli au wa uongo? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Waandishi pelekeni picha ya Tanga. Tanga no reform. Haitoshi, Tanga no reforms. No reforms. Bila mabadiliko. Bila mabadiliko. Ndio, tunataka mabadiliko, tuingie kwenye uchaguzi. Mimi siogopi uchaguzi. Mimi nimekuwa mbunge. Najua utamu wa ubunge. Tena hao waliotolewa umao vikaragosi, wengine hawajawahi kushinda hata udiwani. Wanasema mimi na Mnyika tunaogopa uchaguzi. Mimi nimekuwa mbunge. Mnyika amekuwa mbunge miaka 10. Niogopeje uchaguzi? Nimekuwa diwani nikiwa mwanafunzi chuo kikuu. Nimekuwa mbunge na miaka kabla wakule wanasema hata sijaota magego. Tayari niko bungeni. Na nyie mnajua sikuwa mbunge fara mimi. Uongo kweli? Nilikuwa napiga winga ya kulia, Mnyika anapiga ushambuliaji, Sugu anapiga dimba kubwa. Uongo kweli? Hebu fikiria wangeleta hoja zao za kitoto za bandari ambapo kingechafuka mle ndani. Wewe fikiria.